Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Chibu azungumze hapa. Chibu alikuwa wa kwanza kuongea kuhusiana na
Nikutumbue. Nampa dakika moja.
wewe unampa dakika moja.
Na mimi bana, mimi ilivyo washaongea viongozi wamekaa wenyewe wanajua viongozi. Wakae viongozi wajadili, watachiona sawa basi sawa.
Okay, kwa wewe kwa sasa hivi umekubaliana na uongozi ambao umemteua sasa hivi.
Unajua wanapofika BASATA wanazungumza, viongozi wanazungumza. Tuchotaka kimoja kitu ambacho nitawasifu, wametengeneza awareness nzuri ya watu kujua kuna kitu kinachoitwa shirikisho.
Chibu unahisi ni oh, sawa Chibu.
Kidogo kwanza, ngoja kidogo. Kitu ya sasa unamziba
Mnamziba bwana.
Na mziba Steve anatakiwa aonekane.
hata kama kastopishwa kwa sasa msemaji wetu. Msimzibe msemaji wetu.
Hata kama kafanyaje?
Simzibe msemaji jamani, aonekane.
Hata kama kafanyaje?
Bado kidogo kama kaambiwa kidogo asianze kazi. Lakini kwa sababu tunamlinda protocol. Ipo hivi. Cha kwanza ambacho namsifu sana Steve kwanza kwenye hili. Amesababisha shirikisho lichukuliwe serious. Unajua unaweza kukuta viongozi kama walikuwa na nia nzuri ya shirikisho, lakini pengine kwa linakosa nguvu. Nguvu sasa hata kukipeka hoja zetu zinakuwa zisikilizwe. Sasa kutokana na attention walioitengeneza na nguvu walioitengeneza, na sasa shirikisho linazingatiwa. Unajua mwanzo ilikuwa mtu anaweza usilichukulie sasa, kiwa wamefanya sasa kila mtu yuko serious na vyombo vya habari serious. Kwa sasa hapo ni wakati sahihi wao wenyewe kuunda, waangalie kwa taaluma zao, waone wanafanyaje. Sio watatuambia sawa.
Chibu, lengo ni moja, kujifunza kutokana na muziki wetu. Tunaona umeshashiriki tuzo mbalimbali nchi mbalimbali, lakini pia tunaona mchakato ambao sasa hivi upo hapa nyumbani Tanzania, tuzo za nyumbani Music Awards, lakini pia tumeona wasanii ambao tayari wako nominated. Wewe haupo hata kwenye tuzo moja, kwenye I mean, haupo kwenye kipengele chochote kile, lakini pia na timu yako kwa ujumla. Comment yako ni ipi au take yako ni ipi kwenye tuzo za hapa nyumbani Tanzania?
Mimi nafikiri singependa nizungumzie hilo. Singependa nizungumzie, lakini mimi binafsi tu kwa heshima yangu na kwa harakati zangu na mikakati yangu ambayo naipanga, niliomba nisishiriki kwa sababu nafikiri kwanza ni focus na kushambulia kule. Ikishatusua kule hata kwa muziki wote wa Tanzania tuende kashambulia tuzo za kule. So niliomba hilo, mimi niliomba. Na tusizungumzie sana So Fresh. Naomba watu wakasupport tuzo zimewekwa kwa nia njema, nia zilete chachu ya wanamuziki, soko la ushindani lifanyike. Na ukisikiza ndani muongea maneno nimezungumza kwamba lazima tupigane kiakili. Tusifanye vita vya kiwendazimu. Wale wenzetu wanapigana kiakili. Mbele kama wanapigana na kile nyuma marafiki. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja. Kwenye vitu fulani wako pamoja. Wanatutengenezea tension za kutushambulia sisi wanamuziki wa Tanzania. Kwa sisi tusipigane vita vya ukweli. Yaani tusichukiane kiukweli kwetu, tufanye kinafiki lakini nyuma tuwe marafiki, sometimes kwenye show tunalikana, ndio hivyo tu. Asanteni sana.
Mapokeo pia imekuwa okay.
Watu wengi wanatamani.
Ni kitu gani unakiona sana kwa Diamond Platnumz tofauti na wasanii wengine?
Yes. Kwanza ubunifu, alafu kila unapoiangalia video za Diamond bado unapata hamu ya kuona kuna kitu unadhani unakiona. Kwa hiyo mimi nadhani ni ubunifu hali ya juu sana. Yaani video yako haichoshi. Unaweza ukairudia mara 7. Na mara ya 8 mwanao akakwambia rudia hapo, mkeo akakwambia rudia hapo, na mfanyakazi wa ndani naye akakwambia rudia hapo. Kwa hiyo inakuwa mara 10. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni ubunifu hali ya juu. Kwa hiyo Diamond uwezo wake ni mkubwa sana. Ni uwezo wake mkubwa sana. Unaweza ukawa unamchukia rohoni lakini machoni mfurahie tu, hamna jinsi. Aliyempa Mungu kitu hawezi binadamu kufanyaje? Kukitoa, au sio? Kila mtu Mungu kampa nafasi yake. Diamond kapewa kuwa big plan, au sio bana? Kwenye kuitangaza Tanzania kwenye upande huo. Wengine wamepewa, kila mmoja akapewa upande wake.
Okay. Ni vitu gani vitatu ambavyo wasanii wengine wanapaswa kujifunza kupitia Diamond labda?
Cha kwanza uwe na sikio la kusikia maproducer na. Lakini kikubwa zaidi kujituma na ubunifu. Lakini tatu, usiwaze hela unayoitoa kwa maproducer ambao shoot cameraman na nini. Waza nini unaenda kukipata baada ya kutoa ile video. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri.
Okay, mmoja.
Ulipoteuliwa, Diamond alikuwa wa kwanza kuzungumza kuhusiana na uteuzi wako. Hii imekaje leo tunakuona kwenye uzinduzi wa video zake zote?
Ndio maana nimesema mimi ni binadamu, nimemsamehe na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Yeye atabaki kuwa Platnumz, mimi nitabaki kuwa Steve.
Msemaji wake.
Lakini mimi namsupport kwa kila jambo, na ndio maana leo nimekuja hapa kwa sababu ya Diamond, siwezi kumchukia. Mimi ni binadamu.
Mondi kama Mondi, Chibu kama Chibu.
Diamond huyu hapa, Diamond, Mondi kama Mondi.
Serikali kupitia BASATA imenifurahisha sana kwa kitendo walichokifanya cha kumstopisha Steve Nyerere aache kuongelea swala la muziki wetu kwenye shirikisho. Hiyo ni the best maamuzi, the best kabisa, na nitawaambieni sababu. Nitawaambieni sababu.
Sababu ya kwanza ni mtu ambaye ameingia katika sanaa yetu kwa lengo la kutugawa kiitikadi, kutugawa kivyama. Ameanza kusema Nay ni Chadema, siwe ni Roma ni Chadema, atanipenda mimi. Sasa ukishakuwa msemaji, hayo mambo unatakiwa uwe umeachana nayo. Lakini cha pili, ameanza kutengeneza mazingira ya kuwashambulia wasanii mmoja baada ya mwingine. Tumeona sisi wanamuziki, moja kati ya vitu ambavyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kuona tuna baadhi ya wanamuziki wako bungeni. Tunaamini hao wanaweza kwenda kuyasemea mazuri yetu, wanaweza kwenda kuyasemea mambo yetu. Lakini ukiona mtu anaanza kumwataki mwanamuziki mwenzetu ambaye yuko bungeni, ambaye tunaamini sisi tukiona jambo letu atalipitisha moja kwa moja. Kwa mfano, huyu rais wa shirikisho alisema anataka kumtumia Steve kama daraja la wanamuziki au shirikisho na serikali. Au sio bwana? Na kati sisi tunaamini shirikisho lenyewe ndo daraja. Steve anakuaje daraja? Kupitia nini sasa? Kupitia uchawa, kupitia nini? Kwamba ni chawa labda wa viongozi fulani. Na hili naomba mlifikishe. Steve amekuwa na tabia ya kuonyesha kwamba yeye watu wote anawamudu, na anaonyesha kabisa katika watu wote duniani yeye ndo anapendwa na mama kuliko watu wengine, ni yeye. Huo ni uongo. Mama anatupenda sisi wote, mama anataka kutuonesha sisi wote tunakwenda kwa pamoja, anataka kutuona tunapata mafanikio. Kwa hiyo nawaomba BASATA washikilie msimamo wao huo huo. Steve Nyerere hatumtaki, na nimewashukuru sana viongozi wa TUMA. Leo nilikuwa na wahoji, wameniambia wazi msimamo wa TUMA, chama cha muziki cha Bongo Flava, ni kwamba kama Steve ataendelea kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, TUMA watajitoa kwenye shirikisho. Sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajiondoa kwenye hilo shirikisho kwa sababu hatulazimishi kuendelea kuwa. Aendelee kuwasemea wao taarabu, dance na vitu vingine. Na pia tukimalizana na Steve, next ni rais wa shirikisho. Au sio bwana Ado November. Kwanza ni muongo sana, hakuna rais, sijai kuona rais wa shirikisho muongo kama Ado. Nikiwa na mhoji mimi mwenyewe aliniambia kwamba eti aliniletea chakula jela, alikuwa ananilipia na bili. Huo ni uongo, uongo uliopitiliza. Lakini cha pili alichokiongea bwana Ado November, alisema kwamba wizara ilimsafirisha kumpeleka Ujerumani akiwa hana hata shilingi 10, ikabidi akaange maandazi nyumbani kwake na nini abebe na clips, eti alienda Ujerumani na wizara huku akiwa anakula maandazi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi vitu havijengi, vinabomoa, au sio bwana? Pia nimeona huyo mtu ambaye Ado anampigania huyo Steve, maneno anayaongea yanataka kuchonganisha serikali na wananchi. Kwa mfano, kuna swali alikuwa anauliza kuhusiana na namna ambavyo FA alipata ubunge. Umeelewa vizuri kwamba alishinda. Hiyo ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Kwamba serikali iliiba kura, watu waliibiwa kura, tume ilifanya vitu vya udanganyifu au ni nini kilichotokea? So that is, nataka nikuhakikishia 100% mtu wa design hii hatumtaki. Na hilo ni daraja gani anatengeneza kati yetu sisi na serikali? Anatengeneza daraja au anakuja kutuvunja sisi tuchukiwe na serikali? Anaanza kutubagua kivyama, huyu ni ACT, huyu ni Chadema. Kwa nini unataja vyama?
Wizara ina pesa,
Wizara gani?
ana wadau kibao ambao watahakikisha kwamba mtonyo unapatikana.
Kupitia nini sasa uchawa? Manake ngoja nikwambie kupitia nini sasa?
Yeye msemaji yeye.
Nitakuambia kitu kimoja chepesi. Mtu pekee anaweza kutusaidia sisi kuyasema mambo yetu kama daraja na tukapata fedha ya mambo yanatakiwa yakasemee bungeni. Hatutaki hela za waziri mfukoni, hatutaki hela za mtu yoyote, kiongozi yoyote kutoka mfukoni. Tunataka mtu akaseme bungeni, ipitishwe kwenye bajeti ya bunge, hela ziletwe kwa njia ambayo ni halali. Sio hizo njia za uchawa ambazo sisi wote tunajua kwamba unaweza kutumia uchawa, waziri akaleta 20,000, 30, 300,000, milioni. Hapana, tunataka serikali mtu akaseme bungeni, akishasema bungeni, serikali ipange bajeti tupate hela. Hatutaki msemaji wa design hii, na tunawashukuru BASATA na tunawapa mapendekezo yetu ya wazi kabisa. Kama watamrudisha Steve kwenye usemaji, sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajitoa.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.